Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR imefanikiwa kumnyanyua msichana Nosizi Dube na kutimiza ndoto yake ya kuepuka ndoa za utotoni na kupata shahada ya kwanza ya chuo kikuu. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 24 ni wa kwanza katika jamii ya Washona wanaoishi jijini Nairobi nchini Kenya kupata elimu katika ngazi hiyo. Mpango wa UNHCR wa kupambana na kutokuwa na utaifa kwa ushirikiano na serikali ya Kenya umekuwa chachu ya mafanikio ya msichana huyo. Mwandishi wetu wa Nairobi, Thelma Mwadzaya, alimtembelea Nosizi nyumbani kwake ili kupata undani wa safari yake. Kwako Thelma.
Nosizi Reuben Dube ni shujaa na jasiri japo ana mwili mdogo. Azma yake ya kutaka kusoma ili aepuke ndoa ya utotoni ndiyo inayomsukuma maishani. Jamii ya Washona anakotokea Nosizi ilifanikiwa kupata utaifa wa Kenya mnamo mwaka 2020. Hilo limewaletea wengi afueni na kuwafungulia milango. Hata hivyo, Nosizi alipokuwa akisoma hakuwa raia na wala kuwa na vyeti halali vya Kenya. Hilo lilimtatiza kupata usajili kwenye ngazi zote za masomo. Wahisani ikiwemo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR lilimshika mkono, ndipo ndoto yake ya kusoma ikatimia, anaelezea Nosizi Dube.
Kufika mpaka chuo kikuu imechukua mkono wa mashirika mbalimbali, ikiwemo shirika la UNHCR, wakaingilia kati kuweza kuongea na serikali mpaka na wale wakubwa wa chuo kikuu cha Nairobi ili niweze kujiunga, maanake bado sikuwa na vyeti, sikuwa hata na uraia, so imekuwa ni changamoto mingi mpaka hata pale ile karo ambayo nimelipiwa ili niweze kusoma hadi kumaliza chuo kikuu ilikuwa ni mawiano kati ya UNHCR na serikali na mashirika mbalimbali.
Familia ya Nosizi ina asili ya Zimbabwe ambako jamii ya Washona ndiko maskani yao. Walikuja Kenya kusambaza Injili katika miaka ya 1960. Vizazi vitatu vya jamii ya Washona sasa vinaishi Kenya na imepita miaka 4 tangu wapate utaifa. UNHCR ilikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa Nosizi anaendelea na masomo yake japo hakuwa na nyaraka zilizohitajika. Baada ya kufuzu mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE, Nosizi alifanikiwa kuitwa shule ya upili iliyokuwa kaunti ya Lamu. Changamoto za usafiri na fedha zilimsukuma kusaka shule nyingine ndipo aweze kuendelea kusoma.
Kwangu mimi msukumo zaidi ni nimeishi hayo maisha ya kukosa uraia. Najua zile changamoto zote ambazo nimepitia na wale wengine wanapitia. So kwa ile elimu nimepata, kwa ule usaidizi umepata, nahisi kwamba nikikosa kuwa sauti ya hawa wengine nitakuwa sijafanikiwa katika maisha. Manake kama Waafrika tunaamini kwamba kuungamana ndo msingi wa maendeleo. So kwangu mimi ile kwamba nimeishi hayo maisha na naelewa ndo inanipa msukumo kwamba naweza kuwa sauti ya wale wengine.
Baada ya kupata shule ya karibu, ndoto yake ya kupata shahada ya kwanza ikaanza kuonekana. Kupitia juhudi za mbunge wa eneo analoishi na shirika la UNHCR, Nosizi alifanikiwa kulipiwa karo na kusajiliwa kusomea shahada ya uchumi katika chuo kikuu cha Nairobi. Mpango huo ulikuwa sehemu ya juhudi zilizoanza mwaka 2021 za kuwapa uraia watu 1659 wa jamii ya Washona nchini Kenya. Hatua hiyo ilizaa matunda ya kihistoria. Kwa sasa watoto wa Kishona wanapata vyeti vya kuzaliwa vinavyowawezesha kusajiliwa shuleni na kuwafungulia milango ya kuomba mikopo ya karo kutoka kwa serikali, kupata huduma na bima ya afya. Alifuzu na kufungua ukurasa mpya wa kupambana na maisha.
Na kwanza kama hauna uraia, vile vyeti rasmi vya serikali huwezi vipata, kitambulisho, vyeti, lakini tangu tupate uraia tumeweza kuvipata vyeti vya kuzaliwa, tumepata vitambulisho, wenyewe nina pasipoti ambayo iliniwezesha hata kwenda kwenye kongamano Geneva ambalo lilikuwa limefadhiliwa na UNHCR ili nikaweza kuongea kwa niaba ya wale ambao wamekosa uraia duniani na zile changamoto ambazo wanapitia na ule umuhimu wa kuwakabidhi uraia.
UNHCR iliendelea kumshika mkono na kufanikisha safari yake kuhudhuria kongamano la masuala ya utaifa mjini Geneva, Huko Uswisi. UNHCR ilizindua kampeni ya I Belong mwaka 2014 ili kupambana na tatizo la kukosa utaifa. Hatua muhimu zimepigwa katika muongo mmoja uliopita. Kulingana na UNHCR, tangu mwaka 2017 mataifa 77 yaliridhia mikataba ya kimataifa ya kuwalinda wasiokuwa na uraia. Kenya imepiga hatua muhimu kwenye suala hilo. Kampeni ya I Belong ya UNHCR inafikia kikomo na kuupisha mradi wa muungano wa kimataifa wa kuutokomeza ukosefu wa utaifa. Mpango huo unawaleta pamoja wadau husika kuendelea kufanikisha juhudi za kimataifa za kila anayehitaji kupata utaifa. Thelma Mwadzaya, UNNews, Nairobi.